Jina la Yesu, asante. Asubuhi ya mchana wa leo tunakubariki, tunakupa utukufu. Bwana, moyo wangu, mioyo yetu yatamani kukujua, tufunze kukujua Yesu siku zote. Tunakubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi karibu sana, Mungu akubariki. Karibu sana, karibu sana. Ninakukaribisha Jumamosi hii ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa. Ninaenda kufundisha leo ndoto hii ambao it's a common dream, ni ndoto ambao wengi wenu wamekuwa kiota na watu wanaota na ndoto hii sana. It's a common dream, ni ndoto ambao inaotwa sana na wengi, lakini sasa tatizo ni kwamba watu wengi hawaelewi hatari yake, hawaelewi madhara yake, hawaelewi inamaanisha nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo hii nataka nikufunze ndoto hii, nini maana ya kuota na nyumba ya kitambo? Nyumba ya kitambo. Je, umewahi ota na nyumba ya zamani, nyumba ya kitambo? Umewahi ota na nyumba ya zamani, nyumba wewe ulikuwa unaishi kitambo, ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba kitambo, eh? Maybe ukahama, ni nyumba mlilelewa, baadaye haipo leo hii, labda ilibomolewa ama mlihama na eneo lile, lakini bado kwenye ndoto unaota nayo, unaota na nyumba hii. Sasa nini maana yake? Inamaanisha nini? Hiyo ndio mambo nataka tuangalie, na madhara yake inakuathiri kwa jinsi gani? Bwana Yesu atukuzwe sana. Wacha nisome kitabu cha Mariko sura yake ya 8, Mariko sura ya 8 na mstari wake wa 23 inasema, akamshika mkono yule kipofu akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma habari ya huyu kipofu ambaye alifaulu kukutana na Yesu. Biblia inasema kwamba alipokutana na Yesu, Yesu akamshika mkono akamuondoa nje ya kijiji, akamuondoa nje ya kijiji chao. Kisha kule nje ya kijiji ndiko alienda akamponya. Kwa nini Yesu anamponya nje ya kijiji? Mbona Yesu asingelimponya kwenye kijiji chao? Nisikize mpendo, kuna mambo mengine yanakula maisha yako, ni mpaka pale utaondoka maeneo yale. Kuna mahali unaweza ukakaa na maisha yako ikakosa kusonga. Tuko pamoja? Kuna watu umekwamilia kijijini, uko kijijini umekwamilia pale, wakati ambapo Mungu anataka uondoke, kwa sababu hapo ndipo adui zako wapo. Sijui kama tuko pamoja. Angalia hata Yesu alipozaliwa ilibidi afichwe, ilibidi afichwe mpaka wakati ambapo mfalme alipokufa ndipo malaika anamtokezea babake, Yusufu, anamwambia ondoka, maana rudi, maana adui wa mtoto ameshakufa. Basa unakuta kwamba wengi wenu mahali ulipo unapata kwamba hauwezi ukasonga kwa sababu wanaopiga maisha yako wako pale. Kwa hiyo unapoota sana na kijijini, inakuonyesha kwamba adui zako wako pale. Hapo ndipo matatizo unayapitia yanatoka. Yesu anamshika mtu mkono, anampeleka nje ya kijiji, kwa sababu matatizo ya huyu mtu ilikuwa ni ya kutoka, upofu wake inatokana na kijiji chao. Anampeleka pale nje, kisha anamshika, anamwekelea mkono, alafu anamuuliza waona nini? Ukisoma chini, huyu mtu anasema ninaona watu wanatembea kama miti, naona watu wakitembea kama miti. Sasa ikabidi Yesu amguze mara ya pili. Kwa nini anaona watu wanatembea kama miti? Hizi ni nguvu za giza, hizi ni zile tunaita ancestral demons, ni mapepo ya kiukoo, ni mizimu ya kijamii ambao ilisababisha upofu wa huyu mtu. Hata baada ya kukutana na Yesu, mizimu bado inamuinda, haitaki aone vizuri, haitaki macho yake ifunguke, haitaki huyu mtu awe mzima. Unaweza ukawa kanisani, unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa na kabisa wewe uko devoted, wewe umejitolea, lakini bado kuna vitu inakufuata kutoka nyumbani, bado hauoni vizuri, unaona vitu kama miti, baraka zako hazijakuwa clear, mambo yako haiko sawa, mambo yako hayako wazi, bado unaona vibaya. Unaweza ukawa umesoma, una shahada yako, uko na master, uko na degree, Uko na diploma, wewe ni profesa, wewe ni mbunge, waziri, taja. Hata unaweza ukawa rais, unaweza ukawa ni governor, unaweza ukawa ni senator, unaweza ukawa ni mwakilishi wa kina mama, wewe unaweza ukawa ni MCA, taja. Unaweza ukawa ni askari, wewe ni OCS, wewe ni nani. Lakini kama kuna nguvu inakupiga kutoka kijijini na kuambia utakuwa unafanya kazi bila kufaidika, utakuwa unafanya kazi bila faida yoyote, utakuwa unafanya kazi lakini the end of the day unakuja kuta kwamba hamna chochote uko nacho. Wengine unakuja una retire, hauna mbele wala nyuma, unaomba usaidizi kwa marafiki na kwa ndugu. Wanapokutazama wanashindwa, huyu si ni yule ambao tulimuona alikuwa anakuja nyumbani akiwa anaendesha magari makubwa, nini imefanyika kwa maisha yake? Ni kwa sababu kuna mizimu, kuna power, kuna zile powers of your village, kuna nguvu ambazo zinafanya kazi kijijini, inapigana na maisha yako. Leo nimekuja nikutangazie hizi nguvu lazima zivunjike katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtu akamwambia Yesu, ninaona watu kama miti. Yesu akamguza tena, na hapo ndipo huyu mtu aliweza kugain sight yake. Sasa hii ni hatari sana, usicheze na powers of your village. Hizi nguvu kutoka kijijini ni hatari. Ni hatari mpendwa. Unaweza ukawa Dubai, unaweza ukawa Marekani, unaweza ukawa uko nchi gani, lakini uje ukute kabisa unakontroliwa na nguvu za giza kutoka kijijini. Unakontroliwa na nguvu za giza kutoka kijijini. Sijui kama wananielewa. Unakontroliwa, wana control hizi forces inakucontrol. Ndio maana unaota na kijijini siku zote. Zaburi 11, Zaburi 11 mstari wa 3 inasema hivi, kama msingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunapoongea kuhusu power of your village, tunaongea about your foundation. Msingi wako umeharibiwa, wanaharibu foundation yako. Kwa hiyo popote ulipo unakuta kwamba haufaulu, popote ulipo unang'ang'ana kwa sababu msingi wako umeharibiwa, wameharibu foundation yako. Sasa nataka uelewe hivi, upendo huanzaga nyumbani, charity begins at home. Sasa ni vizuri sana, nyumba ni ya maana sana kwa maisha ya mwanadamu. Nyumba ni kitu cha maana kwa maisha ya mwanadamu. Hauwezi ukaoa kama hauna nyumba, huwezi olewa kama jamaa hana nyumba, akiwa anaishi kwenye mitaani pale, analala kwenye mitaro. Nafikiria mwanadada aliye na akili timamu hauwezi ukakubali kuolewa na huyu mwanaume, kwa sababu inaonyesha kwamba hayupo responsible. Sasa nini maana ya kuota na nyumba ya kitambo? Nini maana ya kuota unaota na nyumba ya zamani? Aidha uliwahi pangisha hiyo nyumba, uliwahi ishi hiyo nyumba ukiwa mjini, ama unaota na nyumba ya kitambo kijijini, nyumba ile muliishi kitambo, mulilelewa kitambo mkiwa wadogo na mkashuhudia ikibomolewa, haipo leo hii, lakini siku zote unaota ndoto, unaota na ile nyumba ya kitambo, the old. Kumbuka kwamba old inamaanisha nini? Ama nyumba ya kitambo, nyumba iliyozeeka inamaanisha expire, ni kitu ambacho hakipo, kishapitwa na wakati, muda wake umeisha. Nyumba ya kitambo muda wake ushapita, imesha expire. Kwa hiyo unapoota na nyumba ya kitambo, elewa the world old inamaanisha kuexpire, ni kitu ambacho hakipo, muda wake umepitwa na wakati. Number 2, tunapoongea kuhusu nyumba ya kitambo ama ile neno kitambo, kitambo ya zamani inamaanisha valueless, ni kitu ambacho hakina dhamana tena, hakina dhamana maana hakipo, hakina dhamana maana hakipo. Kwa hiyo kuna kitu hapa nitakuletea itakusaidia. Number 3, unapoota na hiyo nyumba ya kitambo ama neno kitambo older inamaanisha weak foundation, inamaanisha msingi ambao ni dhaifu. Sasa wakati unapoota siku zote na nyumba ya kitambo, nini ambao inafanyika kwa maisha yako? Inakuonesha kwamba unaishi maisha ambao tayari ime expire. Unaishi maisha ambayo ime expire, na ndio sababu inakuathiri, inaathiri uchumi wako, inaathiri biashara yako, inaathiri ndoa yako, kwa sababu kumbuka hivi, ukitumia bidhaa ambayo imepitwa na muda, muda wake umeisha, inaweza kukuua, inaweza kuletea magonjwa. Kwa hiyo leo hii Wewe ambao unaota na kijijini, unaota na nyumba ya zamani, unarudishwa mahali ambapo ilishapitwa na muda, isha expire. Kwa hiyo chochote unachofanya leo hii hakina faida yote kwako. Unaishi maisha ambayo yashapitwa na muda. Kwa hiyo hauwezi ukafaulu hata kama uko nchi gani, hata kama uko wapi, hauwezi ukafaulu. Number 2, unakuta kwamba inakuonesha maisha yako haina value, uko valueless. Kwa hiyo chochote unachofanya kiko valueless, hakina dhamana yoyote. Mahali ulipo, kile unafanya hakina dhamana. Ndio maana siku zote unalia, maana hii ni roho inakurudisha nyuma, inakurudisha kwa maisha yasiyo na dhamana, inakurudisha kwa maisha ambao haina, imesha expire, ishapitwa na muda. Badala usonge mbele, unarudishwa nyuma, unarudishwa nyuma zaidi ya miaka 20 iliyopita, unarudishwa kwa yale mateso, hawataki uendelee. Na pia inakuonesha kwamba msingi wako ni dhaifu. Kwa hiyo msingi ukiharibiwa, maandiko yanasema mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo unapata kwamba wewe ambao una ndoto hii, unasumbuliwa na ndoto hii samani, utajikuta kile kinachokupata ni kwamba foundation yako inakuwa weak. Hata uwe wapi, hata uwe Marekani, hata uwe uko Australia, uko wapi, unakuja unakuta kama foundation yako iko weak, my sister, unafanya kazi unapata mshahara, kama msingi wako ni dhaifu, nakwambia hata mshahara unaopata inakuwa valueless, haina dhamana yoyote. Unapata mshahara wako, baada ya siku mbili hauna chochote. Utalia unataka uongezewe mshahara. Lakini kumbuka kuna wale wamepewa mshahara huo kama yako, wamefanya mambo makubwa, wamejenga, wamefanya mambo makubwa, wamesomesha watoto. Mbona yako inakuwa tofauti? Mbona kesi yako ni tofauti? Inamaanisha msingi wako ni mbovu. Chunguza hatari ya kuota na ndoto hii. Spiritual meaning yake kiroho inamaanisha nini? Sio ndoto nzuri. Kama umeota ndoto, spiritual meaning yake sio nzuri. Sasa inakuonesha nini? Number one, inamaanisha msingi ni mbaya. Number two, inamaanisha unstable progress, yani kuendelea kwako ni kule kwa kuyumbayumba, hauko stable. Unayumbayumba. Unayumbayumba, hauko stable. I think kesho nitakuwa na deal na hiyo roho, wale wananifuatilia kwa ibada, nitakuwa na deal na roho ya kufanya unayumbayumba, hauko stable. Yaani wewe ni kama bahari iliyochafuka, you're not stable. Kwa hiyo inaonyesha kwamba uko unstable, yani una ile unstable progress, kuendelea kwako, mafanikio yako ni kitu ambacho hautegemei, you are not sure, yani ni kitu ambacho kiko unstable, kinayumba. Biashara ina pick vizuri, all of a sudden inaanza kuyumba, yani chochote unafanya kinafika mahali kinaanza kuyumba. Sijui kama tuko pamoja. Number 3, unajikuta kwamba ni wewe ni mtu ambaye hauna malengo maishani. Itakufanya unakuwa mtu ambaye hana malengo, una malengo kabisa. Number 3, number 4 inakuonyesha ni mashambulizi ya mababu, mizimu zile, maroho za kijamii, the familiar spirit zinakuataka, hazitaki kuona unaendelea. Ndio maana siku zote unajiona, unajikuta kijijini, nyumbani, kwa ile nyumba ya kitambo. Number 6 inakuonyesha kwamba siku zote unapokaribia mafanikio, hapo ndipo unashindiwa, unashindwa the last minute, ambao tunaita failure at the age of breakthrough, wakati ambapo unaona kabisa mwaka huu nitajenga, mwaka huu nitafanya harusi, mwaka huu nitanunua ile gari, mwaka huu nitafanya jambo fulani. Nakwambia the last minute, umeahidiwa promotion, umeahidiwa kazi, siku ile tu unatarajia kesho kuamkia kwenda kuripoti kazini, unaambiwa jamani, nafasi yako tumepea mtu mwingine. Failure at the age of breakthrough. Hii ndio hatari, na wengi wenu mko hapo hapo, ndipo mmejikuta. Haleluya.
Number 7 inakuonyesha sickness at the age of breakthrough. Yaani wakati tu unakaribia kupata hiyo kazi, unapaswa kwenda kufanya hiyo interview, ndio unapata unagonjeka, unakuwa mgonjwa. Wakati tu unapaswa kwenda kuripoti, umeambiwa leta makaratasi zako, unagonjeka. Wakati tu unapaswa kwenda kuripoti kazini, unagonjeka, ndio unakuwa mgonjwa. Wakati tu unapaswa kwenda embassy, uende ukafanye interview upate visa, ndio unagonjeka. Huyu mwanadada ameingia ndege akaenda Dubai. Alipo land, ndege imeland tu, amekanyaga ardhi ya Dubai hivi, akagonjeka. Bahati nzuri alipata boss mzuri, alipata boss mzuri. Aligonjeka wiki 2, hawezi toka kitandani, ndio wale walikuwa wanamshughulikia. Wiki 2 hawezi nyanyuka. Akianza wiki ya tatu, yule boss akamwambia hapana, we fanya hivi, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Walimlipia ticket na wakampa hela kidogo, rudi tu nyumbani, siku utapata nafuu, namba yetu ndio hii, tupigie urudi. Akiland Jomo Kenyatta Airport Kenya, amepona, amepona. Na unajua alipo land, roho ya kurudi iliondoka ndani yake, hakuwa na moyo tena hadi wa leo hii. Hayuko mbali na mahali nipo, akaniita kwenda kumwombea. Yaani anagonjeka wakati ambapo anaanza kuugua, wakati ambapo amefika. Hii inaitwa maroho ya kijijini. Yaani ni mapepo ambayo inakupiga, haitaki ufaulu. Alafu pia unapata hii ni ile ambayo tunaita ni ile mkusanyiko wa mateso ya baba, mateso ya mama, yote yanakuja juu yako. Yale yote aliyoyapitia ndio unakuja kuyapitia. Wacha nisome Ezekieli alafu nikupe vitu chache then tuombe. Ezekieli 16. Nataka niwe uweponi mwako. Ezekieli 16 aya ndogo 44. Inasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Sijui kama tuko pamoja. Kama hii ndio ile neno like mother like daughter imetoka hapa, kama una habari. Kama alivyo nani? Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hiyo mama yako alipitia shida, utapitia shida. Kama baba alipitia matatizo, utapitia matatizo. So hii ndiyo hatari ya kuota na nyumba ya kitambo, utajikuta unapitia tu yale yale matatizo ambayo wazazi waliweza kupitia. Alafu ni roho ya kurudi nyuma, na pia roho inakufanya kwamba siku zote maisha yako hausongi, hausongi kabisa. Kwa hiyo hii ni hatari sana, unahitaji kuwa mwangalifu, unahitaji kwamba Mungu akusaidie kabisa, pigana na hii. Basi hii ni sehemu ya kwanza, nitakuja na sehemu ya pili maybe baadaye, na sehemu ya tatu na sehemu ya nne kwa undani. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Kama umekuwa ni mtu ambaye unaota na kijijini, basi kuwa mwangalifu sana. Aha. Kuwa mwangalifu sana nayo, Unahitaji kuomba kabisa, unahitaji kuomba kabisa. Okay. Jeremia anasema pasa, ukiota unapigana na ukashinda vita inamaanisha nini? Inamaanisha ushindi, inamaanisha kuna kitu umeweza kuovercome, umeweza kushindana na adui, umeweza kushindana na zile forces ambazo zilikuwa zinapigana na wewe na ukashinda. Katika ulimwengu huu tarajia victory eneo fulani. I think Jeremia Otunga, wewe ndio ulinieleza kuhusu kinyesi kazini, na niligusia kama ni wewe niligusia, nilitafsiri jana nikasema kwamba omba sana, maana kinyesi inaleta mambo matatu: inaleta roho ya umaskini, inaleta roho ya kung'ang'ana na pia inaleta roho ya rejection. Kwa hiyo kwa biashara yako ya nguo wanatafuta kuleta umaskini, uweze kustruggle, unafanya kazi hakuna chochote unapata, na pia unaweza uwe rejected. Utakuta una vitu vizuri lakini hamna mtu ambaye anaja nayo. Kwa hiyo ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo omba sana, maana tayari umeonyeshwa kuna vita ambao unapaswa kushinda, kuna vita unapaswa kushinda. Kwa hiyo kama umeota umepigana na ukashinda ni vizuri, but endelea kuomba, ujue kwamba kuna vita in the spiritual realm, na kuombea Mungu akupe grace especially katika eneo la biashara, maana hao watu waovu wanataka kukuweka chini, ila na kuhakikishia utashinda na Mungu atakupa ushindi. Haleluya. Aha, huyu anaitisha namba yangu, anaitwa nani? Serena, namba yangu ndio hiyo, wacha niku. Haleluya. Okay, namba yangu ndio hiyo, please. That's my number. Hiyo ndio namba yangu. Basi wacha niweze kuamini Mungu kwa ajili ya kila moja. Usicheze na nguvu ya kijijini. Kama we ni mtu ambao umekuwa ukisumbuliwa na hiki kitu siku zote, unaota uko nyumbani, uko kijijini, please usicheze na hizo nguvu, zinaweza kukumaliza, zinaweza kukufanya maisha yako hausongi. Amen. Usicheze nayo. Unifinya. Umepata namba yangu? Nimeiandika tena hapo chini, wacha niipine hapo. That's my number. Ule anayetaka ndio hiyo, na Mungu atakubariki. Haleluya. Basi Susan Mipapasa, mimi niliota nimeng'atwa na nyoka kwa mkono, alafu sumu ikaingia kwa mwili mpaka nikaanza kuwa green. Tokea hiyo siku mahusiano yangu yalianza kufall mpaka tuka break. Hiyo ni hatari. Number one, kuumwa na nyoka. I think nimefanya hiyo, angalia kwenye YouTube niko na hizo mafundisho kuhusu nyoka. Kuumwa na nyoka kama ni mkono inamaanisha wameharibu baraka zako. Chochote utafanya na mikono hakitafaulu. So kuona sumu imeingia mwilini mpaka mwili umeturn kuwa green inamaanisha wameua kila kitu kizuri kwako. Hii inahitaji maombi na ku advice, tafuta deliverance. Kama uko Kenya, wewe wasiliana nami ili tuweze kuorganize vile nitakusaidia. Hii ni hatari, hii ni hatari. Basi Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu naombea kila moja, natamka baraka kwa maisha yao, wabariki, wainue, watendee mema, watendee makuu, neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Basi Mungu akubariki. Na kuja na sehemu ya pili, muda sio mrefu nitakuja na sehemu ya pili. Tutaona tunaendelea na ujumbe huu na najua kwamba Mungu atakusaidia. Basi kama we ni mgeni hapa, uje subscribe kwa channel hii, please subscribe na Mungu atakubariki. Basi hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale Utawala, Nairobi Utawala, mahali panaitwa Githunguri. Kuna Githunguri ya Kiambu, Kuna Githunguri pale Utawala. Kwa hiyo hapo ndipo tupo, opposite hiyo supermarket kubwa inajulikana Automat. Hapo ndipo tupo, ndipo tunamwabudu Kristo kwa roho na kweli. Basi Mungu akubariki sana. Stay tuned, narudi kwa kipindi kingine, na najua kwamba Mungu atakubariki. Shalom and bye bye.